Nikamwambia naomba nionane naye, akaniambia katoka kidogo. Wewe nenda nenda fanya fanya kazi, baada kama lisali moja hivi rudi utamkuta. Basi mimi nikafanya fanya pale. Lisali moja haijafika nikarudi tena kwenda kumwangalia, yani na shauku ya kutaka kumuona, oh, ni nani ambaye msanii, kumbe niko naye hapa jirani na vitu kama hivyo. Nikarudi sijamkuta. Baadaye bahati nzuri nilivyorudi nikamkuta, nikaanza kuongea naye. Yule rafiki yangu anaitwa Kiungi. Nikaanza kuongea naye, brother vipi? Akaniambia shwari. Da brother, ni mkubwa akaniambia wewe msanii. Naimba bwana, naimba nini na nyimbo zangu nimerekodi studio iko Salasala kule. Basi akaanza kunisikiliza nyimbo zake nini, nikasikiliza. Da, mimi sijawahi kurekodi hata siku moja. Nikamwambia da brother, basi siku nini twende studio. Akaniambia haina noma, wewe siku nini ambao unakuwa uko home niambie tutaenda. Basi sawa. Kwa mimi nikachukua namba yake, mawasiliano yake, nikawa nawasiliana naye. Kuna siku moja Jumapili